Kwa jina naitwa Andrew Paulo Koti, mkurugenzi wa shirikisho la vikundi vya ujasiriamali Tanzania SHIVUTA. Tupo kwenye semina zetu za mwendelezo wa semina za kawaida ambapo tuna waempower, tunawajengea uwezo viongozi na wanachama wa vikundi vyetu. Kwa leo tupo maeneo ya Msongola kwenye kikundi cha Matumaini, kikundi cha Nikima na kikundi cha Tukirani. Vikundi vyetu miongoni mwa vikundi vikubwa ambavyo vimeshawekeza hisa nyingi zaidi ya milioni 70, kingine kina milioni 120, kingine ni milioni 1 karibu na milioni 120 na milioni 150 kila kikundi. Na hivi ni vikundi endelevu ambavyo tayari vyote vina mradi. Mahali hapa tulipo, kikundi kina mradi wa mashine, kiwanda kikubwa cha mashine ya kusaga na kukoboa ambacho kinafanya kazi usiku na mchana, na hii ni mali ya kikundi cha Matumaini mahali hapa tulipo. Sasa lengo letu ni vikundi vyote vifike mahali vina uwekezaji, vina thamani ambayo inaweza ikawafanya watu waendelee kuona juhudi na kazi wanazozifanya kama sehemu ya wanajamii, na lengo letu ni kwenda zaidi ya hapa. Kwa hiyo leo tulikuwa tunawafundisha na somo letu lilokuwa nahisi lahusu nguvu na uwezo waliokuwa nao TAI, tulitumia kama mfano wa kuwasaidia waweze kuhimili changamoto zao kwenye jamii, hasa zinazohusiana na masuala ya kiuchumi, ili watu wetu waweze kuishi maisha ya furaha.
Labda Mheshimiwa Mkurugenzi, tumeona vikundi vya SHIVUTA vikizidi kuinuka kwa kiwango kikubwa sana kuhusiana na miradi mbalimbali, na wito wako nini kwa serikali ambapo tunaamini sasa Mama Samia mitano tena, unazungumza swala hili?
Na ni kweli na sisi pia tunasema Mama Samia mitano tena. Kwa kweli kufika hapa tulipo ni juhudi pia na uhusiano mzuri kati ya vikundi vyetu na serikali, lakini mazingira pia yaliyowekwa vizuri na serikali ambayo yanawafanya wakina mama walio wengi kwenye vikundi vyetu waendelee kufanya kazi za ujasiriamali kwa amani, na mchango huo kweli tunaukubali, na sisi tunamuombea mama mitano tena ili tuendelee kufanya kazi haya tuliyoyafanya miaka 5 iliyopita, maana na sisi tuna miaka 5 tangu tuanzishe taasisi. Miaka 5 mingine ya Mama Samia tuna uhakika tutafika mahali ambapo vikundi vitakuwa ni sehemu ya kukimbilia. Ombi la mwisho ni serikali, bado tunahitaji mahusiano ya karibu sana. Wakati tunakuwa na shughuli zetu, kwa mfano harambee, tunawategemea sana viongozi wetu kuja kututia joto na shime kwa ajili ya kuona nini tumeanzisha kama miradi ya kijamii na wao waweze kutusapoti. Kwa mfano sasa hivi tuna changamoto ya kuwa na wateja, tunazalisha sana unga dona pamoja na sembe kwa wingi, tena kwa viwango vizuri. Kwa hiyo tuna uhitaji mkubwa hapa Matumaini, maeneo ya Msongola, kuongeza idadi ya wateja, na hiyo ndio mchango pekee tunaohitaji sisi. Uwezo wa kusimama kama sisi tunao. Tunachohitaji ni mchango wa watu waone juhudi zetu, watunge mkono kwa kununua bidhaa zetu. Asante.
Labda hii semina ambayo umeitoa ni endelevu au inakuwa ni mara ya kwanza au ni mara kwa mara?
Semina zetu hizi ni endelevu, ndio maana vikundi vyetu karibu vyote sasa hivi ni endelevu. Hakuna mwanachama anaingia kwenye vikundi vya SHIVUTA akatoka. Sana sana wanazidi kuongeza idadi ya vitabu au idadi ya vikundi, na hii imetusaidia kutathmini namna ambavyo tumefanya na tumetoa mchango mkubwa kwenye eneo ambalo wakina mama wengi walikuwa wamekata tamaa na wengi walikuwa kwenye vikundi ambavyo mwisho wa mwaka wanachukuliwa TV wanapelekana serikali za mitaa. Sisi kwetu ni marufuku hilo, halipo. Mtu anayefilisiwa sana sana wananufaika kwa sababu tuna usimamizi mzuri. Walimu zaidi ya 24 ambao wako qualified wapo ofisini kwetu, na kama leo uliona karibu nusu nzima ya walimu walikuwepo hapa kwenye semina, wanaendelea kujifunza.
Labda tumeona kwamba kikundi cha Matumaini kinazalisha, kina kiwanda cha kuzalisha unga na kadhalika. Labda una wito gani kwa taasisi mbalimbali za kijeshi, za polisi, makanisa mbalimbali kuhusiana kwamba sasa kuna kiwanda kipo Msongola ambacho kinatoa kwa wingi unga ambao ulio bora zaidi? Waite wawekezaji ili kuja kuchukua sasa.
Asante sana. Hilo ndio jambo la msingi sasa tulilofikia, kwamba kwa sasa tumefikia mahali ambapo tumeweza kuwekeza. Kwanza tulinunua eneo, pili tukajenga kiwanda, tatu tukasimika kiwanda, na sasa hivi tuko kwenye uzalishaji. Changamoto tunayokumbana nayo ambayo tunaomba sasa kuwaalika taasisi mbalimbali, mashule, taasisi za jeshi na wale wote ambao wanatumia na bidhaa za unga watuunge mkono. Sisi huwa hatuombiombi msaada, ila tunaomba wa kuwezeshwa huduma tunazozalisha zipate wateja, na huduma zetu ni nzuri. Tunazalisha unga mzuri wa sembe na dona ambao kwenye viwango vizuri na ni salama kwa ajili ya matumizi ya binadamu. Kwa hiyo niwaalike tu, tunachokiomba ni kutuunga mkono kununua bidhaa zetu. Tunajiandaa kwa ajili ya kuzitangaza na kuzisambaza. Kwa Kwa hiyo mara watakapoona tu nafaka zinazotoka kwenye taasisi zetu, basi tunaomba watuunge mkono. Ni njia mojawapo ya kuwasaidia wajasiriamali wadogo.